Maisha ya wana wawili. Luka sura 15:11.
Imeandikwa, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Baba,
Akawagawia vile vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha
mali zote akatapanya kwa maisha ya uasherati.
ya uasherati. Njaa kuu iliingia nchini ile,
Njaa kuu ikaingia katika nchi ile,
yeye naye akaanza kuhitaji.
yeye pia akawa mhitaji,
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
kulisha nguruwe.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake,
Moyoni mwake akazingatia,
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
kwani ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu
wanakula chakula na kusaza,
wanakula chakula na kubakisha,
na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
kwa baba yangu nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
sistahili kuitwa mwanao wako tena,
sistahili hata kuitwa mtoto wako.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Heri unifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Na alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia,
Yule mwana akamwambia baba yake, Baba,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
nimeikosea mbingu na nimekukosea wewe,
sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia mtumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
mumvike mwanangu na viatu miguuni,
Mleteni ndama yule aliyenona, naye tule kwa furaha,
nasi tule kwa furaha.
kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Naye ameonekana.
Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kushangilia.
Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shambani, naye alikuwa akija na kukaribia nyumbani, alisikia sauti za nyimbo na michezo.
Ehe, endelea.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza,
Yule mtoto akaita mmoja ya watumishi akawauliza. Endelea.
mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama,
Na baba yako amemchinjia ndama aliye nona,
kwa sababu amempata tena yu mzima.
yu mzima.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Akaenda akamfuata mwanaye, mtoto akamwambia,
Akamjibu babaye akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi
hujawahi kunichinjia kondoo
nifanye furaha na rafiki zangu.
na mimi niite marafiki zangu wale na kunywa.
Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Vitu vyako vyote amekula na makahaba, ukamwona wa thamani ukamchinjia kondoo aliyenona.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote vilivyomo ni vyako.
Wewe u pamoja nami siku zote.
Tena fanya furaha na shangwe, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa
Tena kwa kuwa ndugu yako alikuwa amekufa
naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
naye ameonekana. Asante. Leo hebu tuangalie katika maisha ya hawa watoto wawili tuna nini cha kujifunza. Sasa unaweza ukaona mwana mpotevu aliondoka na zile hela akaenda akazitumia, zimeisha, akaazimia moyoni mwake bora arudi. Baba anayependa watoto wake bado anampa thamani asiye na thamani. Amerudi, amefika nyumbani, sherehe imefanyika, mmoja anagoma kuingia nyumbani. Kaka mtu yeye kama yeye, kwa sababu ndio maisha aliyoyachagua ya kuonekana wa maana, yeye aliona kwamba kwa kweli ameondoka, apotelee mbali, shauri yake, sikashachukua pesa, zilizobaki ni zetu. Unajua kuna dhambi ambazo watu wanazifanya na hawajui kama ni dhambi ya ubinafsi. Huyu anarudi kuja kuchukua tena nini? Amerudi tena, huyu anachinja na Potea.